Umair ibn Sa'd radhiyallahu anhu, Umair ibn Sa'd radhiyallahu anhu sahabiyun jalil, sahaba huyu mbora Umair ibn Sa'd anasema mimi ma khalaftu khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi 40 sana, sijaachapo kukaa nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala kwa muda wa miaka 40. Yani wakiwa na tafsiri ya kwamba kuna miaka alikaa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mtume alipokufa, kisha kuna miaka aliyokuja kuingia na Abu Bakar na wengineo katika makhalifa. Yani akiashiria kwamba hajawahi kutoka katika safu al-awwal nyuma ya imamu kwa muda wa miaka 40. Na enzi za mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha kuacha kukaa nyuma ya Rasuluna al-Humam kwa umri wake wote aliyosuhubiana na Rasuluna al-Humam sallallahu alaihi wasallam. Fama lana bidhalik, sisi tuko wapi na haya? Fadhaili zinapotamkwa mtu asikwepe mambo mazuri ambayo yanamjazia fadhila mbele ya Mola wake, asiyekimbie. Kipi kinachokutia uzito wewe kukimbilia safi al-awwal? Na kipi kinachokutia uzito wewe kuikimbilia safi al-awwal? Ni hali ya kuwa umewahi katika msikiti, umetangulia kufika, lakini unaona ni bora mtu akae mbele, wewe ukae nyuma, unapitwa na ujira. Khairu sufufi rijali awwaluha. Sisi sote tunaswali katika msikiti na wote tunamwelekea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na tumesimama katika mistari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia bora ya safu ni ya mwanzo, thumma thania, kisha ile ya pili. Basi inaishia hapo. Ile safu al-awwal ndiyo bora zaidi, kisha inayofuatia baada yake ndiyo inaingia katika ubora. Ndugu zangu, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ikiwa umechelewa basi hilo haina habari, lakini kama umewahi na una uwezo wa kuwahi, ni ubora ukimbilie. Nimalize kwa kusema, ni wangapi katika matabi'in, ni wangapi katika sahabiyun, ni wangapi katika ahlul ilmi, ahlul huda, wanawachuoni wa uongofu ambao wanatupigia mifano katika mambo kama haya, mifano isiyokuwa na kifani kwa wingi uliokuwepo, mifano isiyokuwa na kifani kwa kukithiri jambo kama hili. Ni wangapi katika salaf waja wema wanaandikiwa historia zao na tarjama zao kwamba hawajawahi kukhalifu safi al-awwal, mstari wa kwanza, kwa miaka 40, wengine miaka 30, wengine miaka mingapi waliokuwa nao katika maisha yao. Nikawasomea juzi hapa moja ya kauli kwamba hajawahi kuiacha safu al-awwal kwa muda wa miaka 40 illa fi yawmin wahid, isipokuwa kwenye siku moja tu, isipokuwa kwenye siku moja, nayo ni siku ambayo matat ummu, aliyofariki mama yake. Anasema hiyo ndio siku ambayo mimi niliikosa swala ya mstari wa mwanzo, lakini maisha yake yote miaka 40. Hawa maimamu wa hadithi rahmatullahi ta'ala alayhim, wakina Imamu Ibn Abi Hatim, wakina Imamu Al-Marwazi na wengineo katika aimmatul huda, waliporudi kutoka masomoni na wakaamua kukaa kusomesha watu, mmoja wao anasema ma faraqtu almasjida, sijapatapo kuuacha msikiti mimi. Bali ilifikia mmoja wao kwa kulazimiana na huo msimamo waliouweka wa kuto kuuacha msikiti, mpaka mmoja wao anafiliwa na mtoto wake kipenzi, faladhatul kabidi. Mtoto anatolewa nyumbani baada ya kuoshwa, anakuja naye anamleta mpaka msikitini, wanamswalia. Wakishamaliza kumswalia, anamchukua anambeba hapa, wanasaidizana. Wakifika mlangoni anawaambia mpelekeni, mpelekeni, nene ukamziki huko, basi habari yake imeisha. Haulai humu salaf. Kuna vitu sisi tunaviweza lakini tunavifanyia mzaha, la mubala. Katika hatari ambayo imeugusa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni la mubala, kutokujali. Anaambiwa mazuri ya fadhila atakayomjengea thawabu yeye, La mubala, hajali, anaona ni mambo ya kupita tu, haya yanasemwa kila siku. Lakini kumbuka ya kwamba kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun. Wameingia Mayahudi katika laana kwa sababu walitofautisha baina ya elimu na matendo. Walijua kisha hawakufanya, wakaingia katika laana. Kwa nini na wewe ujiingize katika laana na hali ya kuwa unajua kwamba hapa kuna fadhila, hapa kuna ubora, mimi ninapata thawabu, hivi nilivyo navyo katika vithawabu ni vidogo sana. Acha, kwa nini nisipambane? Muda wa kuwa ninaweza kuwahi safu al-awwal, wahi, kaa hapo, fanya nyiradi yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu ar-rajulu fi musalla ma dama yantadhiru as-salah, mtu anaendelea kuhesabiwa kwamba yupo katika swala muda wa kuwa anaisubiria swala isimame. Ya Allah, ya Allah min almanqaba. Kitendo cha kukaa tu hapo unasubiria iqama, kitendo cha kukaa tu kwenye safu al-awwal wasubiria iqama isimame, hichi kitendo unahesabiwa upo ndani ya swala. La yazalu ar-rajulu fi musalla ma dama yantadhiru as-sala, mtu hatoacha kuhesabiwa kwamba yupo katika swala kipindi ambapo anasubiri ikimiwe swala. Kimbilia fadhila hizi, kimbilia kheri kama hizi, usione uvivu, usiingiwe na la mubala, kutokujali, usiingiliwe na hayo. Bado sisi ndugu zangu tunahitaji kuzilea nafsi zetu kwenye kuyakimbilia matendo ya thawabu, malipo ambayo ni mengi tunahitajia sisi tuyakimbilie. Nani asiyependa kufanana na malaika? Nani asiyependa kuingia katika ubora wa safu? Nani asiyekubali kupenda kwa katika kuingia katika wasifu aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako watu ambao wanaokimbilia safu al-awwal? Nani asiyependa yote hayo? Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kila yaliyokuwa ya kheri, atujalie kuwa katika watu ambao wanaokimbilia matendo mema, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika kuendea yaliyokuwa ya kheri na yanayompendeza yeye subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah jalla wa ala tusamehe madhambi yetu, atuondoshee yale ambayo yanatutatiza na atujalie wepesi katika kila harakati zetu. Wallahu tabarak wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil